Moja kwa moja ni muulize Bi Vivian pamoja na Bi Skola kuhusiana na maswali ambayo yalikuwa yametungwa ama yametungwa kwa ajili ya sensa hii ambayo inaendeshwa kwa wakati huu. Nafikiri kuna wengi wameeleza kukerwa kwao, kwanza na muda ambao umetumiwa katika kuuliza maswali, maanake kama tulivyozungumza awali ni kwamba maswali yalikuwa karibu 60, lakini si yote yalikuwa yajibiwe na mume au mke, ikiwa nyumba iko na mume au mke. Katika nyumba zingine ambazo ni mume peke yake, kuna maswali ambayo yanamhusu mke ama binti ambao hastahili kujibu. Kwa hivyo pengine wakati ulikuwa mdogo, lakini kuna wengi wamehoji kwamba maswali yalikuwa mengi. Na pia vile vile utufahamishe kitu gani kilipelekea kuwekwa kwa baadhi ya maswali, na pengine nitatoa mfano punde tu baada ya kunijibu kitu gani ambacho kiliwapa mwongozo wa kutunga yale maswali ambayo mlitunga.
Jambo la kwanza, Nimrod, sensa hufanyika baada ya miaka 10. Kwa hivyo inafika wakati ambapo kuna haja kubwa sana ya kupata indicators. Now, hayo maswali ambayo tunaweka kwa questionnaire ya sensa, kuna yale ambayo lazima yawekwe, lakini kuna yale tunawasiliana na wadau. Tunakaa kwa kikao na watu wanasema tungependa kupata hii. Tuseme kama Kenya, tuko na mambo ya the big four agenda, mambo ya kilimo, mambo ya nyumba, mambo ya manufacturing na ajira. Kwa hivyo inabidi tuweke maswali ambayo huu ndio wakati pekee tunapata Wakenya kwa jumla. Na nafikiri nilikuelezea wakati nilipokuwa hapa kwamba tunapofanya sensa, tukienda mbele tunafanya surveys. Kwa surveys tunauliza maswali zaidi, lakini wakati wa sensa tunauliza maswali ili tuweze kutengeneza frame ya kufanya utafiti baadaye. Kwa hivyo maswali mengi ni ya kutuelekeza kwamba tuko wapi kwa sasa kwa sehemu mbali mbali, lakini mengine yanatuwezesha kutengeneza ile frame to the future.
Naam. Kuna swali kuhusiana na kitambulisho. Aidha utoe nambari ya kitambulisho chako na kadhalika, na ni swali ambalo nafikiri katika maswala mengi mwananchi huulizwa. Lakini katika sensa hii, je, ilikuwa ni lazima mtu atoe kitambulisho ama anaweza kusema tu nambari yake na inatosha? Maanake kuna wengine wametoa semi katika mitandao kwamba hilo limewachukiza, hawafahamu kwamba je, ninatoa nambari hii ili maelezo yangu zaidi yapatikane kwa njia ambayo haistahili ama la. Nafikiri uweze kufahamisha zaidi.
Okay, ni wakati wa kwanza, ni mara ya kwanza tumeweza kuitisha kitambulisho kwa Mkenya. Jambo la kwanza ni kwamba tulikuwa tunataka kujua how many of the Kenyans are registered, just that. Na tukishajua hiyo, tunaomba mtu atupe nambari, sio lazima utuonyeshe kitambulisho, peana tu nambari. Na ningependa kuhakikishia Wakenya kwamba tumewahakikishia kwamba kazi tunayofanya tunaifanya under oath of secrecy, kwamba hakuna wakati tutapeana habari hii kwa sehemu nyingine yoyote kutumika na kuonyesha kwamba haya maswali, haya majibu yametoka kwa nyumba ya Nimrod for example. Kwa hivyo Wakenya walikuwa huru upeane namba, lakini ikiwa unaona kwamba ni vigumu kwako kupeana hiyo namba, ni haki yako kusema kwamba sitapeana, niko na kitambulisho lakini sitapeana namba. Sawa.
Naam. Kwa kweli mimi nilibahatika kuhesabiwa jana majira ya saa 4:30 asubuhi. Mimi na mke wangu na wenzio wote waliokuwa ndani ya nyumba. Sikupata kukerwa, lakini nahisi kwamba kuna wengine wamekerwa, hasa wale ambao ni wapenzi wanaishi boma moja, lakini pengine wana nyumba zingine za pembeni. Swali ambalo lilikuwa linaulizwa kuhusiana na kama mtu ana nyumba nyingine ama ana boma lingine ama ana mke mwingine ama wapenzi wengine, ni swali ambalo pengine nafikiri baadhi ya maafisa wenu hawakufahamu jinsi ya kuliuliza, kwa kuwa kuna wengine waliuliza kwa ukarimu na wakapata majibu. Kuna wengine nafikiri waliliuliza swali ambalo pengine likachukiza wengine. Pili, kuna wengine ambao huo muda wakautumia kuwatenganisha wanandoa. Sasa ikawa pengine inaleta hali ya mshike mshike kwamba sitaki kumuuliza huu mume mbele ya mke wake ikiwa na mke mwingine, au sitaki kumuuliza huu mke ikiwa na mume mwingine. Tueleze masuala kama hayo na maafisa wenu vile mlivyowaagiza kuuliza swali hili.
Kwa kweli kuna maswali ambayo ni private for someone anaweza kuwa anataka kuyajibu peke yake. After the enumerator has listed wale wote ambao walilala pale, they are advised for the subsequent sections, wanaweza kauliza kama the family or the members who spent the night there, they are comfortable asking the questions in front of the others. Kama hayuko sawa, anaomba wawe na that private session.
Kwa sababu tunataka kujua hali ya mtu ya ndoa.
Jamani, hiyo si ni kuvunja nyumba za watu tu.
Hapana, si kuvunja, kwa sababu pia kuna maswali yengine about fertility and mortality. Tunataka kujua ni mwanamke amepata watoto.
Yale maswali ya kuhusu afya hayana matatizo saa nyingine, wake mtu tayari anamjua mke wake ama mke anamjua mume wake, ikiwa ni maswali ya fatili. Lakini haya mambo mengine huwa wengi wanachukulia ni asiri bwana.
Nimrod, labda niseme, wajua, kujua hali ya ndoa ya mtu ni muhimu kwetu kama kwa takwimu, kwa sababu kuna jambo tumesema la fertility, na ikiwa mtu ako na wake wengi pia ina determine fertility level yake. Kama ni mume na ako na wake wengi, ita determine the fertility ya wanawake ambao ako nao, kwa sababu pia lazima atembee kwa nyumba zote. Lakini tena mambo ya polygamy ama monogamy ama marital status ya mtu huwa inakuwa tabulated na other indicators ambazo ziko kwa questionnaire. For example, questionnaire ya welfare. Na, najua kwa mambo ya hiyo questionnaire kuna maswali tumeuliza mtu ana nini kwa nyumba. Kwa hivyo tunapofanya matching ama kulinganisha these indicators, mara nyingi ukiangalia publications zetu tunaangalia
Marital status.
marital status ya mtu na hali yake ya elimu, ajira yake na mambo kama hayo. This helps wale ambao wanapanga kujua kwamba marital status, je, ina determine welfare ya mtu au la.
Hilo ni swali ambalo lazima lijibiwe ama mtu anaweza kuliepuka?
Ni vizuri kujibu, ni lazima lijibiwe.
Akiliepuka kuna tatizo lolote?
Si vizuri, kwa sababu atakuwa amesema uongo.
Aha. Na kuna hatia katika kutoa habari za uongo. Nafikiri kwa kumalizia malizia tu kwa sababu ya muda, maswali mawili. Kuna sehemu ambayo mmeuliza watoto wadogo ambao watu wamezaa wako nao nyumbani, ikiwa wameweza kutumia tarakilishi ama simu ama kadhalika. Nafikiri pengine kwa wengi wasiofahamu umuhimu wake, ama kusema kwamba je, umeagizia chochote kwenye mtandao katika muda wa miezi mitatu iliyopita. Pengine utufahamishe umuhimu wake ni nini?
Maswali yao ya ICT, tunataka kujua the penetration that the Kenyan ICT industry has gone through. Are we able to know the access, ni wangapi wanaweza kapata these services na ni wangapi hawajapata, kwa sababu unapata katika hii enzi even a 3-year-old unampata ako na a tablet maybe ya kuchezea nyumbani, so tunataka kujua ameweza kuitumia, so tujue the access and usability of internet in the country.
Naam. Maswali mengine, je, una bodaboda? Je, una mkokoteni? Una motorboat? Una magari? Una wanyama? Pengine kwa wengi ambao hawafahamu umuhimu wake, na ni swali ambalo pengine linawakanganya wengi sana, hasa katika mitaa ya mabanda. Mnapoingia kama maafisa kule, saa nyingine mnakuta kwamba wengine ni walala hoi, na unaona kabisa na macho yako kwamba pengine hana vitu hivi. Sasa anaona kwamba unamkera ama unamkwaza kwa kumuuliza maswali yale, kwa kuwa anachukulia ni kama ya kejeli.
Questionnaire inapotengenezwa inakuwa standard kwa kila mtu na huwezi jijazia. Unaweza pata mtu anaishi kwa mabanda, lakini kuna vile vitu ako navyo na huvioni, kwa hivyo lazima tuulize. Na hili swali linasaidia kuweza kujua welfare ya watu, kwa sababu kwa questionnaire ya census pia tunaangalia hata hali ya ujenzi ya nyumba. Umejenga kwa simiti, umejenga kwa mbao, umejenga kwa mchanga. Kwa hivyo ni swali ambalo linaulizwa kwa kila mtu ili tuweze kujua status ya watu, welfare ya watu, na tuone vile inavyobadilisha maisha yao, because itakuwa tabulated na indicators zingine ambazo zinaulizwa kwa hiyo questionnaire.
Na swali la mwisho tu kabisa, na namuomba mwelekezi wangu aniruhusu tu kwa kifupi tu. Kuna wengi ambao wamehoji kwamba wasiwasi wao ni kwamba wakifichua siri nyingi ni kwamba huenda wakaandamwa, hasa hususan kuhusiana na masuala ya ushuru. Kuna swali ambapo mnauliza kama nyumba yako ina vyumba vingapi na je una nyumba nyingine. Hivi kwamba pengine mtu ana nyumba mbili tatu ambazo anakusanya kodi, pengine halipi ushuru. Sasa hofu ni kwamba baadhi ya yale maelezo mnakusanya kutoka kwa watu binafsi ni kwamba hofu yao kubwa ni kwamba pengine hayatasalia tu mikononi mwenu, bali yatatumika katika kusambaza katika idara zingine za serikali na hatimaye wajikute pabaya, na ndiposa unakuta watu wengi wanasusia kushiriki.
Labda niseme kwamba hilo swali la nyumba, serikali inataka kujua stock ya nyumba ambazo tuko nazo. Ndio maana tunauliza uko na nyumba ngapi, na kwa hizo nyumba vyumba ni vingapi. Vyumba tunataka kujua kwa sababu kuna kitu tunaita crowding. Ikiwa uko na jamii ya watu 5 na uko na chumba kimoja, Na kuna mwingine ako na jamii ya watu wawili lakini ako na vyumba vitatu, sita.
Vyumba 6 ama 7.
So unaona overcrowding iko kwa mmoja na mwingine hana. Kwa hivyo ni indicator ambayo ni muhimu. Mwanzo tunataka kuelezea tuko na nyumba ngapi, na tena tunataka kujua kama kuna overcrowding.
Naam.
Kwa sababu inaathiri afya za watu.
Naam. Swali la ndio la kule kuna uchochezi, mtafanya mtafanya sehemu kama Baringo na kadhalika, kwa kusema ndio ama la, italazimu ifanyike.
Tutafanya. Tutafanya.
Naam, asante. Umewasikia Vivian na Skola, lazima itafanyika, hata iwe mnapuuza kwa sasa hivi, lakini hatimaye lazima hesabu ya watu itafanyika. Ni zoezi ambalo litaendelea hadi tarehe 31 kirasmi, na nafikiri baada ya hapo itakuwa inamlazimu Mkenya kufika katika afisi ya chifu kuweza kutoa habari zake. Mimi nimekamilisha mada yetu ya leo, muda umeturuhusu tu kuwa na hayo, lakini usiondoke hapo ulipo. Taarifa zetu za Sema na Citizen ni hivi punde.